Wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim
Alayhi salam.
wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin
Salam. Alayhi salam.
innaka Hamidum Majid. Amma ba'di. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri na amani zimuendee kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, mimi napata faraja na furaha kubwa
Alhamdulillah.
nilipopata mwaliko wa kuswali siku ya Idi hapa kutoka kwa Alhabibi Shekai. Nilipata furaha na faraja ya aina yake, na nafurahi kuwa nimeungana na Waislamu wa Nzega kuswali nao salatul Eid, na walilahi alhamdu tumeweza kushinda wote tangu asubuhi hadi muda huu.
Alhamdulillah.
Ndugu zangu katika imani, mimi nataka nirejee hutuba 2 kwa 4 za Sheikh Ahmad Kai ambazo alizifanya katika swala ya Eid na katika salati Ijumaa. Hutuba zake sehemu kubwa zilikuwa zikisisitiza masala ya elimu, na aliongea kwa uchungu mkubwa kutaka Waislamu wa Nzega muwe tayari kujifunza na kuwafanya watoto wenu wajifunze elimu ya dini.
Inshallah.
Maneno yale ni mashtaka kwa Mwenyezi Mungu juu yetu. Ikiwa hatutafanya jitihada za watoto wetu kusoma, Sheikh Kai ameshamaliza ya kwake mbele ya Mwenyezi Mungu. Itabaki sisi ndio wenye dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mmomonyoko mkubwa wa maadili uliopo leo kwa vijana wa Kiislamu umesababishwa na kutokuijua dini. Wengi wao wamesoma Qur'ani kwa njia ya kasuku. Kasuku ukimfundisha anaweza kusema la ilaha illa Allah, lakini haina maana yoyote hayo maneno anayoyatamka hapo, wala hajui anasema nini, kaiga tu. Kasuku ukimfundisha anaweza kusema Allahu Akbar, lakini wala haina maana hiyo unayoijua wewe, hiyo Allahu Akbar yake
ذلك.
ameiweka tu mdomoni kwa sababu kafundishwa na anaweza kuiga na yeye anaiga.
الله.
Sasa vijana wengi wa Kiislamu kuhusiana na Qur'ani wanasoma kwa maana wanasikia tu. Mtu anaisoma Suratul Fatiha lakini maana ya Suratul Fatiha haijui.
الله.
Ndiyo maana leo unaweza kwenda hata nyumba ya Muislamu akamwambia shekhe, nisomee dua, alafu wewe kaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Ukasoma mpaka ikaisha, ikawa amin, sema inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Nasema unaona, nimemuita afanye dua kanisomea alhamdu. Unamuona? Nimemuita asome dua, yeye kanisomea nini? Alhamdu. Yani yeye anaona Suratul Fatiha ni kitu kidogo, kwa sababu hajui hayo maneno yenyewe katika Suratul Fatiha Mungu anataka useme nini.
Subhanallah.
Lau tungelijua thamani ya Qur'ani kwa maana ya maana yake, basi Suratul Fatiha ingekuwa chombo cha kutupeleka popote kwa kuisoma tu.
Takbir.
Lakini sisi vizazi vya sasa Qur'ani tunaisoma kwa kuimba.
Allahu akbar.
Na ndio maana leo vijana wengi wa Kiislamu wanapomaliza madarasa wakahitimu masomo yao, huwa ni vigumu sana kubaki katika mila na desturi za Kiislamu, kwa sababu hata misingi yenyewe ya kusoma Qur'ani haimpi nafasi mtoto wa Kiislamu kuendesha maisha yake kupitia Qur'ani. Na ndiyo maana kutokana na sababu hiyo, wale wote wanaokwenda kusoma nje ya nchi, Madina, Maka, Saudia, Indonesia na nchi zingine, wakirudi kazi ni kupigana majungu tu. Huyu anatikisa kidole, huyu ananyosha mkono, huyu kafungia kwenye mavi, huyu anafungia kifuani kwenye damu, huyu anafanya hivi, mambo ya kijinga jinga, wanagombea yasiyo na maana, wanawaacha makafiri wanapeta kuharibu Uislamu.
Allahu akbar.
Unamkuta imamu katanua mshipa wa shingo, anagombea kwa nini nimeswali Idi jana, kwa nini tumeswali Idi leo? Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema ndani ya surati Maryam sura ya 19 aya ya 88, kwa kulema kafiri kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kajifanyia mtoto, mbingu zinakaribia kupasuka, milima inataka kuanguka isagike sagike, ardhi inataka kuchanika ili tutumbukie. Kwa kulema kafiri kusema kwao Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kajifanyia mtoto. Lakini hili Muislamu anaona sio jambo kubwa, jambo kubwa imamu kutokuwa na ndevu.
Allah. Msiba shekhe.
Yaani mtu anakuomaa shingo, imamu gani wewe? Kidevu kama yai, mbona una ndevu? Amesahau kuna kafiri kwa maneno yake tu mbingu inakaribia kupasuka.
Ruka bwana.
Hawa ndio Waislamu waliosoma Uislamu bila ya kuuelewa Uislamu.
Elimu ndogo bwana.
Waislamu akisoma sana Qur'ani akawa na sauti nzuri kama Ustadhi Samio, jambo kubwa atakalofanya atakwenda kurusha mistari.
Samia. Allahu akbar.
Na wallahi watoto wa Kiislamu kwa kupanga mistari noma, wana mistari. Na Mungu katutihani, 70% ya mastaa duniani ni Waislamu.
Kina Alikiba jamani, aibu.
Kwa hiyo kuna vitu ndugu zangu lazima tubadilike.
Eh bwana.
Maneno ya Shekhai yalikuwa yanataka kutufanya Wananzega sasa tubadilike.
Eh bwana.
Ikiwa sisi tulifeli kuisoma dini, basi tuwape fursa watoto wetu wasome, tuwakazanie watoto wetu wasome. Mimi mara kadhaa nimekuwa nikisema kuwa na maisha mazuri hakuna maana mpaka usome sana tu elimu ya sekula au uwe mfanya biashara mkubwa. Huku huku katika dini, ikiwa utajikita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu hawezi kukuacha ukaishi maisha ya dhiki.
Amina bwana.
Lakini vijana wengi wa Kiislamu wanajiuliza, nikishakuwa nimesoma dini mwisho nitakuwa nani? Misikiti ya Nzega yote ishapewa maimamu. Kaya na msikiti wake, Sheikh wa wilaya ana msikiti wake, sheikh wa wapi sio ana msikiti wake. Nikimaliza dini mimi naenda kuwa nani? Matokeo yake vijana wa Kiislamu hawapendi kuusoma Uislamu kwa sababu hawajui Uislamu utawafanyia nini. Shida iliyoko mpaka hapa tulipofika, tumeshindwa kutengeneza mitaala ya elimu ya Kiislamu ambayo inamwezesha Muislamu au mtoto wa Kiislamu baada ya kumaliza masomo aweze kukidhi mahitaji ya maisha yake kupitia elimu ya dini aliyonayo.
Allah akbar.
Na ndiyo maana leo Qur'ani imebaki na mambo matatu tu, kama sio manne.
Nipe shekhe.
La kwanza kuswalishia, la pili hitima kwa waliokufa,
Allah akbar.
la tatu kiburudisho cha kusoma kama alivyofanya shekhe hapa.
Eh shekhe.
Ikibidi sana taifanyia kwenye maulidi kule, mashindano ya Qur'ani, lakini hatuna kanuni ya kuifundisha Qur'ani katika misingi ya mitaala. Muda umefika sasa kijana wa Kiislamu awe anaamini akisoma Qur'ani, akihitimu kusoma Qur'ani, anaweza kuendesha maisha yake kupitia Qur'ani.
Inshallah.
Na kutokana na sababu hii tu, muda umefika Waislamu kupunguza idadi ya kujenga misikiti, tuongeze kiwango cha ujenzi wa madarasa.
Inshallah.
Waislamu tunaongeza misikiti mpaka mwisho wa siku misikiti yenyewe imekuwa kama masjidi dhalala sasa. Manake misikiti imekuwa kazi kuhasimiana tu, sio misikiti ya kujenga umoja.
Allahu akbar.
Yaani nafikia mahala imamu wa msikiti akiwa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, akifika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kimoyo moyo asema imamu wa msikiti wa pili afe, waumini nyuma amin. Maanake mafikia mahala maimamu anatamani bora yule afe.
Eh bwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeshindwa kuutumia Uislamu vizuri, tumeshindwa kuitumia Qur'ani vizuri. Niwaombe Wananzega, mtumieni Imamu Kai.
Inshallah.
Wallahi Mungu kaleta nuru katika mji wa Nzega.
Kidume hicho kidume shekhe.
Nzega hii ninayoiona leo, muamko wa dini haijawahi kuonekana zaidi ya miaka 30 nyuma.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mimi nimekuja Nzega, baba huyu ananipokea. Hawa wazee bado kijana, hata mvi nyingi hana.
Wacha nisimame kwanza nione.
Hawa wazee mimi wakati wananipokea, nakuja Nzega hapa, wallahi ladhim, alikuwa hana mvi huyu mzee miaka 25 26 iliyopita, sio Nzega hii. Leo Nzega unaweza ukakusanya watu baraza la Idi wakakaa hivi. Zamani nani utamfanya aje kwenye jambo la dini?
Allahu akbar.
Sasa vituo kama hivi ni vituo vya kuvipa nguvu,
Inshallah.
na nakwambieni ukweli, mkimtumia huyu dogo, Mwenyezi Mungu ataibadilisha Nzega kiimani.
Amina.
Lakini jambo kubwa, tumuombee sana dua, kwa sababu hakuna mtu anayefanya kheri akakosa maadui.
Inshallah. Adui bwana.
Believe or not, kwamba saizi Kai ana uadui kwa watu wengi, alina mjadala wala stafuni maneno.
Nzega kabisa. Hawasemezani bwana.
Kwa nini? Kwa sababu anafanya kitu kinachoonekana. Kwa nini tena mtoto alafu mgeni afanye jambo, wazawa tuko hapa hapa? Ndio tunapochelewa sisi hapo.
Wanamchukia bwana.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimeyakumbusha haya, lengo langu ni kutaka kuendelea kuwahamasisha Waislamu hasa kwenye masala ya kuisoma Qur'ani.
Inshallah. Inshallah.
Maneno yangu nataka niyamalizie na aya moja iliyomo ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Inshallah.
Na hii ndiyo ile darasa yangu ya kufungia. Uone namna Qur'ani Ukiisoma inavyoweza kuleta ladha, furaha na raha na kukuwezesha kuona thamani ya elimu ya kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Ghashiya,
Ghasia bwana.
baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Ngamia bwana.
Kipande cha aya hii Mwenyezi Mungu amemtaja ngamia.
Ngamia bwana, ibili.
Amemtaja mnyama gani? Ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hamumuoni namna tulivyomuumba ngamia? Yaani Mwenyezi Mungu anataka kutupa somo kutoka katika maisha ya kiumbe chake, tena mnyama anaitwa ngamia. Ngamia ni mnyama mwenye maajabu saba ambayo hayapatikani na mnyama yoyote duniani.
Allahu akbar.
Ngamia ana mambo saba ya ajabu ambayo hana mnyama yoyote duniani ila ngamia peke yake.
Nipe shaka kuyasikia leo.
La kwanza, ngamia ndiyo mnyama mwenye uwezo wa kuishi jangwani na uwezo wa kuvumilia kiu ya maji na uwezo wa kutembea katika jangwa katika mambo haya nitakayoyataja. Sifa ya kwanza ya ngamia, Mwenyezi Mungu amemtengenezea kwato zenye uwezo wa kukanyaga kwenye jiwe lenye ukali mfano wa kisu, na kwato ya ngamia haikatiki.
Allahu akbar.
Farasi anapotakiwa kutembea kwenye mawe anavishwa kwato, lakini ngamia havishwi kwato. Kwato zake zina uwezo wa kukanyaga kwenye mawe makali. Wewe Wanzega unaweza usinielewe mawe makali ni yepi, lakini wale wanaoishi ufukweni mwa bahari wanajua mawe makali. Kuna mawe ni zaidi ya panga.
Allahu akbar.
Sifa ya pili ya ngamia, ndiyo mnyama pekee anaweza kuwa msaada ikitokea yuko jangwani, unasafiri na mizigo yako, alafu umepigwa kimbunga, kimepigwa kimbunga cha maana, kimbunga ambacho kina uwezo wa kuangusha hata mti. Ngamia ana uwezo wa kumlinda yule bosi anayefuatana naye. Ikishafikia mazingira hayo ya kimbunga, anachofanya ngamia anadidimiza kwato zake chini ya mchanga, kisha anarudisha ndani tumbo lake. Ukiingia anaatama kwa kulala, unakuwa umekaa kwenye hema. Ana uwezo wa kukuhifadhi hata masaa 3 mpaka kimbunga kiishe.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Hakuna mnyama yeyote anaweza kumsaidia binadamu katika mazingira hayo isipokuwa huyo mnyama ngamia peke yake. Lakini ngamia inaweza kuwa mko safarini, kumepigwa kimbunga, mchanga wa jangwani unapiga wewe kiasi ambacho ukitazama macho yako yanaingia mchanga. Lakini ngamia Mungu amemuumba tofauti, jicho lake la macho yake mawili yanalea inayofanana na utando mwembamba wa ngozi. Ikitokea vumbi limekuwa jingi, anashusha ile lea, anakuwa kama kavaa miwani. Anapofikia mahali mchanga unaingia katika jicho lake, akikafia yale makope yake mawili, ule mchanga unaondoka na ule mchanga unakuwa umegonga juu ya ile lea mpaka vumbi litakapoisha. Anapandisha lea, anaangalia kwa lenzi ya kioo cha jicho ya kawaida. Jambo hili haliwezi kufanywa na mnyama yeyote isipokuwa ngamia. Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khulikat, hivi hamuoni namna tulivyomuumba ngamia nyie? Lakini ngamia na sifa nyingine, Miongoni mwa sifa za ngamia, ndiyo mnyama pekee hawezi kupanda mama yake mzazi. Wanyama wote wanapandana mama na mtoto, lakini ngamia hapandi mama yake mzazi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ngamia hata kama itakuwa wamezaliwa watatu katika familia, mama yake mzazi ndo jike na yeye na ndugu yake ni madume, watakufa hivyo, hawatapanda hata wakibarehe, hawampandi mama yao hata kwa bahati mbaya. Na ikitokea umewachanganya kwa makusudi, ukampandisha mtoto kwa mama yake na wakagundua kwamba umewapandisha mtoto na mama, kisasi watakachofanya lazima wakuue.
Allahu akbar. Jalla jalaluhu.
Ngamia ana hofu kumpanda mama yake, lakini leo tunaona binadamu anaolewa anamuoa mamake mzazi.
Aibu.
Imefikia mahala umati Muhammadi tunafanya dhambi mpaka Ibilisi anajifunza. Akiona tu dhambi, Ibilisi anasema hii sina, hii mpya.
Allahu akbar.
Yaani umati Muhammadi wanafanya dhambi mpaka wanamfundisha Ibilisi, wanampa matoleo mapya ya dhambi.
Allahu jalla jalaluhu.
Ibilisi kuna matoleo mapya ya dhambi hana, umati Muhammadi wanayajua.
Allahu akbar.
Umati Muhammad wamefikia mahala wamefanya dhambi, Ibilisi hana.
No, aibu.
Umati Muhammad leo wamefikia mahali mwanamume kwa mwanamume wanaoana, hali ya kuwa Ibilisi katika ujinga wote aliowahi kufanya hajakubali kuolewa.
Siba shekhe.
Yaani Ibilisi kafanya dhambi zote lakini sio kuolewa.
Allahu akbar.
Lakini umati Muhammad wamemfanyia Mungu makubwa hayo. Kwa hiyo nikuambieni tu, ngamia ni mmoja kati ya wanyama wenye maajabu makubwa sana katika maisha yao. Ngamia ana vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa mnyama mwingine.
Allahu akbar.
Ngamia, mwanadamu moyo wake, figo yake, amini, figo ya mwanadamu ina chromosome ambazo kazi yake kubwa ni kumwezesha kuhifadhi kiu ya maji. Ngamia ndo mnyama anayeongoza kuwa na chromosome ndefu kuliko yoyote. Ndiyo maana ngamia ana uwezo wa kutembea siku 30 bila ya kunywa maji, mwezi mmoja.
Allahu akbar.
Na Mungu amemuumba katika eneo la shingo yake, pale kwenye pacha ya kuotea shingo, ngamia ana mfuko unaoweza kuhifadhi maji. Anapokunywa maji ngamia, maji yanagawika makundi mangapi? Kuna yanayokwenda kwenye tumbo kwa ajili ya digestion system, mfumo wa usagaji chakula na mmeng'enyo katika tumbo lake, alafu kuna maji yanahifadhika katika mwili wake, sehemu ya shingo yake kwa chini, yanaweza kukaa ujazo wa lita 40 za maji. Haya huwezi kuyapata kwa kiumbe chochote katika wanyama isipokuwa kwa nani? Kwa ngamia. Mungu anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khulikat, hivi hamuoni namna tulivyomuumba ngamia? Hii Qur'ani inasema karne ya 7. Wazungu walipofanya research wakagundua maneno ya Qur'ani kwamba kweli yako masomo ya kujifunza kwa ngamia. Na kwa nini yasiwepo? Lazima kuwe na masomo ya kujifunza, kwa sababu Allah anasema katika Suratu Najmi, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Muhammad asemi kwa matamanio yake. Sio siku moja alishiba dona na dagaa akaamua kutunga Qur'ani yao, kama baadhi ya watu wanavyofikiria Qur'ani ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, Qur'ani ni muujiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, muda umekwenda sana na tunamaliza zoezi. Baada ya kumaliza zoezi la dua, kwa sababu leo tunatakiwa tufanye dua, wakati huu pia tufanye dua, na kama mjuavyo, Nyinyi mna shida na sisi tuna shida. Labda wewe huna shida, lakini sisi tuna shida, na kila siku tunatamani kumuona Mwenyezi Mungu anatukubalia yale maombi yetu.
Inshallah.
Furaha yetu sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukifanya jitihada kumbembeleza Mola wetu. Kwa hiyo tutaitumia fursa hii kwa dua, na yuko ndugu yangu mmoja kipenzi changu ameniambia, Dr. Sulle,